Unamvuta, unarekebisha mahusiano, unamshikilia, anakuwa wa kwako, unafanya akuoe kwa kupitia akaunti moja tu ya Cute Flora. Karibu tena katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe kwenye alama nyekundu, unaweza ukasubscribe, pia unaweza ukalike, pia unaweza ukacomment, na pia unaweza ukatoa maoni yako katika akaunti yangu hii pendwa. Wale ambao una subscribe, ukisubscribe hakikisha unashika alama ya kengele ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kupata video zangu. Leo nimekuja na mada moja tu ambayo inahusu bamia. Kama unavyoliona, hili ni bamia ambalo bamia limetaradadi. Linafanya kazi gani? Tunataka tujue linafanya kazi gani. Linamwita mpenzi. Linafanya upate kila unachokitaka kwa mwanamume wako au kwa mke wako. Unafanya mahusiano yako yawe mazuri, kuweka maelewano mazuri. Inakupa mng'ao, yani kila unapopita, kila sehemu utakapokwenda unaonekana wewe. Pia inakufungulia mambo yako mengi yaende kama jinsi unavyotaka wewe kupitia tu bamia lako hili hapa. Cha kufanya nitakuelekeza. Kuwa na mimi kuanzia sasa hivi mpaka mwisho wa video hii, utaona ni jinsi gani ambavyo unatakiwa kufanya. Kwanza kabisa unachotakiwa kufanya, nenda sokoni. Kama unaweza kwenda sokoni, kama hapo unavyoona katika video yangu, mimi nimeenda sokoni nikanunua bamia langu. Kama unavyoona hilo ni bamia ambayo nimelinunua sokoni kabisa. Nilipomaliza kununua bamia, nimerudi nyumbani. Nimepata fungu kubwa sana la bamia, lakini ambazo natakiwa nitumie ni chache kulingana na masharti ya dawa yetu na kulingana na kitu ambacho wewe unakitaka. Ila kwa mambo ya mahusiano, kuleta mahusiano vizuri, mvuto na kumvuta mwanamume au mwanamke, tunatumia bamia nne. Yani lazima bamia ziwe nne. Sijamaanisha mafungu manne, nimemaanisha bamia lazima ziwe nne. Mfano mzuri, bamia hii hapa. Nikisema bamia ziwe nne zinakuwa hivi. Hivi ndo bamia ziwe nne kama unavyoziona. Hizi ni bamia nne ambazo nitazitumia leo katika kurekebisha mahusiano yako. Pia tafuta ki glass chako. Glass yangu ambayo naitumia kwa leo ni hii hapa. Japo nilikuwa nimeshatengeneza kidogo, lakini nitawaonyesha kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili muone jinsi unavyotengeneza na jinsi unavyotakiwa iwe. Tafuta mafuta yako ya nazi, weka katika kirobo chako ambacho unakiamini sana, ambacho ni kisafi, ambacho yani ambacho unakiamini, yani najua nini ninachomaanisha. Alafu hakikisha mafuta yenyewe umeyapika mwenyewe. Yani hata kama hujapika mwenyewe, hakikisha sehemu ambapo unanunua mafuta yako ya nazi, mafuta ambayo ni pure kabisa. Matumizi yake, jinsi unavyotakiwa kufanya, matumizi ya hii kitu. Tafuta dawa inaitwa pia mfunguo. Dawa ya mfunguo inapatikana sehemu yoyote ile. Pia nitaelezea wapi utakapopata dawa yako ya mfunguo katika channel hii. Kabla sijaanza kusema matumizi kabla sijaanza kusema jinsi ya kutumia bamia, pia nawakaribisha wale wote ambao wanataka kutangaza biashara zao, wale wote ambao wana biashara ndogo alafu hawapati wateja. Kwa hiyo nawakaribisha katika akaunti hii, tutakutangazia biashara yako kwa bei nafuu sana. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anataka biashara, aende hapo chini katika comment, nitaweka email yangu, utanitumia email ambayo tutaongea kuhusu masuala ya biashara na nitakutajia hela ndogo sana. Kwa hiyo utakuwa unajulikana Tanzania na nje ya Tanzania kama mwenzio mimi hapa. Kwa hiyo matumizi ya jinsi unavyotakiwa kutumia, tafuta kisu. Hizi ni bamia nne nimeziweka katika glasi yangu ambayo nina uhakika kabisa hii ndio glasi ambayo ninaitumia. Hii hapa, tafuta kisu. Hichi hapa kisu changu, alafu shika bamia yako kama vile ninavyoshika kwangu. Kata kuanzia hapa, unapoona hapa shogangu, kuanzia hapa katikati kabisa. Nadhani mtakuwa mnapaona. Kuanzia hapa unakata, na hakikisha unakata kiurefu, haukati kiupana. Haya, nimeshakata kiurefu. Nimepata bamia zangu hizi, umeona? Nilipokata kiurefu imekuwa hivi. Inatakiwa iwe hivi, yani ncha iwe hivi imekatika na huku mwanzoni pia pako hivi. Unachukua hii unaweka katika glasi yangu. Mnaona shoga yangu jinsi ilivyokuwa kuna ulenda ulenda. Mambo ni mazuri, mambo yametaradadi. Haya, kwa sababu sitaki kuharibu bamia zote, nitaonyesha unakata zote nne. Hakikisha unazikata kuanzia hapa kwenda hivi. Kwa hiyo maana yake inamaanisha utakuwa na vipande vyako nane. Baada ya kuwa na bamia nne, ukizikata katikati unakuwa na vipande vyako nane. Ukishapata vipande vyako nane, viweke kwenye glass kama hii ya kwangu ambayo nimeweka hapa kwenye glass. Tafuta mafuta yako ya nazi, haya hapa ya kwangu.
Weka kidogo sana, weka kulingana na matumizi yako ambayo unatumia. Bamia ina tabia ya kuharibika, kwa hiyo usiweke mengi, utakuwa unatengeneza mara kwa mara, yani kila baada ya siku unatengeneza mengine. Nimeweka mafuta yangu ya nazi, nasimamisha vizuri. Hakikisha uweke glasi ambayo ina ambayo ndefu, ambayo hivi vyote vitakuwa vina cover katika ile glasi yako. Ukishamaliza hapo, tafuta mafuta yako ya tafuta dawa yako ya mfunguo, ambayo dawa ya mfunguo inapatikana maduka yoyote ya asili ya mitishamba yoyote. Kwa wale kwa Dar es Salaam unaipata, au kokote unapata. Unachukua ile dawa ya mfunguo, unachanganya kwa pamoja katika mafuta yako, kama mimi ya kwangu hii, lakini dawa ya mfunguo hapa sina. Kwa hiyo unachukua dawa ya mfunguo kidogo unaweka katika dawa yako. Ukimaliza hapo sasa, shoga yangu, unachukua unaifunika vizuri sana. Ukishamaliza kuifunika unaiacha mpaka kesho yake. Nitakuelezeni jinsi masharti ya jinsi ya kuitumia hii dawa na masharti jinsi gani inakuwa ngumu watu wengi kufanikiwa kwa sababu ya kuitumia. Unatakiwa ujue hata masharti yake inakuwaje. Sharti la kwanza, unatakiwa utumie mwenyewe, usishare na mtu, yani usitumie na mwingine. Kama mwingine anataka kutumia, atumie yeye peke yake. Sharti lingine, lazima utengeneze usiku. Sharti lingine, hakikisha unaongea maneno yote na unataja kuhusu mfunguo na unataja kuhusu kung'aa na mambo yako yafunguke, na kama unataka ndoa uipate hivi na hivi, kuhusu mambo ya ufunguo funguo, kitu ambacho kimefunguka, yani mambo yako yamefunguka, yani hata mahusiano yako yanafunguka, yani yanakuwa mazuri. Kwa hiyo sasa ukishafanya hivi, ukishafika ile asubuhi sasa, hayo ni masharti ambayo nimekutajia matatu kuhusu dawa hii ya bamia. Alafu pia ikishafika asubuhi, tafuta chukua dawa yako ambayo hii dawa itakuwa imekuwa imechanganyika na ule urenda ambao unatokea katika bamia. Bamia lako lina urenda fulani hivi, nadhani mtakuwa mnaliona. Hili ni urenda ambao unaupata katika bamia. Hii hapa. Hii ni urenda ambao unapata katika bamia. Unachukua tu urenda kidogo sana, alafu unachanganya vizuri katika dawa yako ambayo itakuwa imechanganyika mafuta ya nazi, mfunguo pamoja na bamia lako. Ukimaliza hapo, unachukua mafuta unapaka, lakini ukiwa unapaka pia unapaka huku unaongea. Katika sharti letu la mwisho kabisa ambao nilielekeza, unatakiwa upake huku unaongea. Lakini kwenye kupaka pia sharti lingine, usipake dawa yote ambayo unapaka, usipake kuanzia chini kupanda juu. Watu wanapaka kuanzia juu wanashuka chini. Yaani kama kitu unacho kinakuwa kinafunguka. Kwa hiyo unapaka kama hivi ninavyokuonyesha mimi, jinsi hivi ninavyopaka, na wewe upake hivyo hivyo. Lakini katika kupaka unakuwa unapaka kila ambacho unakitaka. Unasema mambo yako yafunguke, kama lililokuwa baya litoke, unasema ndoa yako iende vizuri, unasema mpenzi wako hivi na hivi. Yaani unasema kuhusu kila kitu ambacho unakitaka, lakini utaje kuhusu mfunguo, utaje kuhusu bamia, utaje kuhusu mafuta ya nazi. Yaani unataja, yani katika maongezi yako yote utaje mafuta haya, utaje na dawa zote ambazo umechanganyia. Pia usisahau kutaja majina ya watu ambao wewe unataka wakupende pia, labda unataka usimamishwe na magari au yani mtu gani ambao unataka wewe ndo mambo yako yafunguke kwake. Kwa hiyo unataja. Kwa hiyo hii pia inasaidia pia vitu vingi, hata biashara, sijui nini, yani mambo mengi sana inasaidia kutumia bamia, ukitumia mfunguo, ukitumia hivyo. Pia ukishamaliza kupaka, paka kwa muda wa siku 3, na kila siku hakikisha unatafuta mpya. Yani ukitengeneza leo usiku, ukitumia ile siku moja, kesho yake unatengeneza nyingine, kwa sababu moja ukitengeneza moja inaweza bamia ina tabia ya kuharibika. Kwa hiyo itaharibika, na ikiharibika tena hilo tatizo lingine tena. Haya, hiyo ni mada yangu kuhusu bamia. Kwa ambaye atakuwa hajaelewa, naomba comment chini pale kabisa tu aniambie kitu gani hajaelewa, au pia unaweza ukanifuata katika group la WhatsApp kwa 0620 215655. Kuna group pendwa kabisa la WhatsApp ambalo linaelekeza kuhusu vitu asili na jinsi kuweka malimbwata na jinsi kumkamata mwanamume. Hilo ni group ni la wanawake tu, wanaume kwa hapo mtakuwa mmenisame. Kwa wanaume wote nitapokea comment chini katika video husika, lakini wanawake Pia tunakutana katika group letu ambao ni 8,000 kwa wiki, 20,000 kwa mwezi. Pia kama kuna kitu utakuwa unakihitaji pia unaweza ukasaidiwa pia. Wale wa matangazo jamani, sijawasahau, nakaribisha matangazo. Matangazo ni bei nafuu sana. Kiasi chochote ulichokuwa nacho nitafute nikutangazie biashara yako. Unauza miti shamba nitakutangazia, lakini unalipia na kutangazia biashara yako, utajulikana Tanzania na nje ya Tanzania. Jaribu sasa kutumia bamia lako kwa muda wa siku 3, alafu uje utuletee mirejesho. Kesho nitakuwa na mada nyingine kabisa ya kumshika mtu afike hapa kwa kutumia dawa inaitwa Mpendae. Nawapenda sana, tutaonana video inayokuja. Bye bye.